Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayohakikisha wewe unapata habari, burudani, lakini pia unajulishwa matukio yote yanayojitokeza duniani kwa ujumla, iwe ndani au nje ya mipaka ya Tanzania. Asante na karibu. Leo ni siku ambayo kidogo imeanza ikiwa na changamoto kidogo kwa upande wa kiwanda cha burudani. Taarifa nyingi mara baada ya kuvuma uvumi wa mke wa Ali Saleh Kiba kuomba talaka ama kudai talaka. Ni moja kati ya taarifa ambazo zilitokea mapema kabisa kulingana na vyanzo vya habari kutoka nchini Kenya, ambako ziliripoti kwamba mke wa mwanamuziki Alikiba Amina Khalif amewasilisha kesi mahakamani ya kutaka kutengana na mume wake. Sasa hii habari ilikuwa kubwa sana pale ambapo Amina alikuwa anatajwa kuwasilisha kesi hiyo na ya talaka katika mahakama ya kadhi ya Mombasa mwezi uliopita baada ya kudumu kwa miaka 3 kwenye ndoa hiyo. Huku shauri hilo la talaka ambalo lilipelekwa katika mahakama hiyo ya kadhi lilitaka Amina awe anapewa ama analipwa ama anatuzwa kiasi cha shilingi 200,000 ya Kenya, ambazo ni sawa na kama 4,070,000 hivi ya Tanzania kwa kila mwezi, ambayo inatakiwa Alikiba awe anaitoa kwa ajili ya matunzo ya watoto, lakini pamoja na kumlea yeye mwenyewe. Lakini na miongoni mwa sababu ambazo kwa asilimia kubwa zimetajwa katika sehemu hiyo ya kwa malalamishi tuseme ama kesi ya mke wa Alikiba, inaelezwa kwamba miongoni mwa sababu za kuvunja ama zilizosababisha kuvunjika kwa ndoa hiyo ni kwamba mwanamuziki huyo hakuwa na anasema ni kwamba moja ya sababu zilizotajwa ni kuwa na msongo wa mawazo pamoja na Alikiba kutotekeleza majukumu yake ipasavyo katika familia kama mume, unajua, kama baba wa familia, ambako anasema Alikiba alikuwa ni mtu ambaye hajali familia na ishu hizo hapo, lakini pia anazungumza kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifedheheshwa sana na familia, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamenyanyasika pasipo mume wake kusimama kumtetea akiwa na familia. So hapa kama ameitaja moja kwa moja familia ya Ali Saleh Kiba kuhusika na unyanyasaji ama kuhusika katika kuvunjika kwa ndoa yao. Na inakumbukwa kwamba mapema kabisa mwaka 2018 ndiyo ambayo kwa sheria za Kiislamu walifunga dini hawa, walifunga ndoa hawa watu na kuwa mume na mke, na ilitakiwa iwe moja kati ya ndoa ambazo zitakiwa kudumu sana kwa sababu ziliwafurahisha watu wengi wengi sana. Sasa mapema asubuhi ya leo kulipokucha tu, habari hizo zilianza kuenea katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, hususan Instagram, baadhi ya wafuasi wa Alikiba wakilalamika na kulia sana. Yes, wengi walikuwa wanaumia kutokana na uhalisia wa ndoa hiyo. Wengi wanaipenda, wengi wanafurahia na stuff kama hizo. Lakini kitu kilichokuja kutujia hivi karibuni ni kwamba kumbe bana, moja ya sababu kubwa kubwa sana ambayo imemsababisha mwanadada Amina kudai talaka ama kuomba talaka, sababu mojawapo ni ile tunaosema ni kuchoka, yes, kuchoshwa na vitendo vya familia ya Alikiba. Hii kitu imewaumiza watu wengi sana kwamba imekuwaje Alikiba awe ni moja kati ya watu ambao familia yake inamnyanyasa mke wake, lakini yeye amenyamaza. Lakini miongoni mwa sababu nyingine iliyoongezwa pale ni kwamba mwamba huwa anachiti, kwamba inasemekana bwana Ali Saleh Kiba si mwaminifu katika ndoa yao. Moja ya vitu ambavyo vimesemekana wazi kabisa kwamba Ali alikuwa si mwaminifu kwenye ndoa yao, anitembea na wanawake bila kuwa na heshima na mwanaume na mke wake na staff kama hizo. Sasa hii habari imezidi kuwa kubwa sana. Jambo ambalo tumejiuliza ni kwamba upande wa familia ya Alikiba wengi wanaihusisha na hizo issue kwa sababu ni muda mfupi tu mara baada ya ndoa ya Abdukiba nayo ilivunjika kutokana na maneno ambayo wengi walizungumza kwamba Alikiba, I mean familia ya Alikiba si rafiki. Ilikuwa ina hawa watoto walikuwa wanapokea, I mean wanawake walikuwa wanapokea matusi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti, moja ikiwa ni mashabiki, lakini pia wengine ikiwa na nyingine wakisema ni baadhi ya wanafamilia kuzungumza kitu kauli mbaya. Sasa yule mmoja ambaye ndo alikuwa mke wa Abdukiba, wanasema yeye uvumilivu ulikuwa unamshinda kabisa, kwa alikuwa anajibu, lakini huyu mwanadada alijitahidi kunyamaza kwa kiwango kikubwa, alijitahidi kuwa mnyonge, alijitahidi kuwa kimya kwa muda mrefu sana. Sasa hii ndio imekuja kuwashtua watu wengi wengi mno, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimezua tafulani kwamba imekuwaje uvumilivu unamshinda mwanadada Amina. Na Alikiba siku za hivi karibuni tangu ambapo shida ya ndoa yake imeanza, mara nyingi alikuwa akikanusha taarifa hizo, mara nyingi alikuwa akipinga kwamba of course kulikuwa na mpishano wa hapa na pale, jambo ambayo ni kawaida kwa wanandoa, lakini saizi mambo yote yako sawa. Umeona kwamba mambo tayari yameshakuwa settled, na miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumzia ni kwamba kulikuwa na taharuki ambayo yeye hakuizoea mke wake kutokana na ule ustaa. Soudy Brown yeye amesema, ameandika hivi, anasema leo nzima tangu kuna kucha sipo sawa kabisa baada ya kupata taarifa za kushtua kuwa Shemela Amina anataka talaka na amepeleka shauri kwenye mahakama ya kadhi nchini Kenya. Natamani kushauri Amina abadili maamuzi haya magumu. Amina, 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 na kuita mara tatu. Hebu kumbuka siku ya harusi yenu ilivyokuwa. Je, siku hii uliweza au uliwaza kuhusu talaka? Iweje leo uombe talaka? Mioyo ya Watanzania na Wakenya itabubujikwa na machozi. Wambea tunalia na kugalagala kama wehu. Rudisha moyo Amina. Milioni 4 kwa mwezi ulizo file kwenye kesi kuwa King Kiba awe anatoa kwa ajili ya malezi ya watoto. Usijali, Kiba ana uwezo wa kutoa hata milioni 8. Usivunje ndoa Amina. Hao kina dada unaohisi anachepuka nao si kweli, kwani ni kawaida wazushi kuzusha kila wanapoona mwanaume na mwanamke wapo karibu, hata kama ni kikazi tu. Kiba anakupenda, ndiyo maana aliamua kukuoa na ndiyo maana alinunua nyumba Kenya ili wewe na watoto muishi. Amina, mpishe jini mkatakamba na Kigagula wasivuruge ndoa yenu tamu kabisa. Kiba anakupenda na ndiyo maana alifanya bonge la harusi na sherehe nyingi upande wa Kenya na Tanzania. Amina, sikia kilio chetu. Twenzetu YouTube channel ambayo inaitwa Soudy Brown kwa vitu vingi ambavyo vitazidi kumfanya Amina arejeshe mawazo nyuma. Yes, hii ni moja kati ya uhalisia kwa watu wengi sana. Kiuhalisia watu wengi wameumia, wadau wengi wa burudani wameumizwa na taarifa hizi, huku kibaya zaidi familia ikihusishwa moja kwa moja. Jambo ambalo wengi tunajiuliza ni kwamba je, ni mama, ni dada au ni ndugu wengine? Kwa sababu Amina alichokizungumza ni kwamba alikuwa akiishi nyumbani kwa kina Alikiba, ina maana kwa mama mkwe. Alipokea manyanyaso, lakini pia kutoheshimika huku mume wake akiwepo. So yeye lawama yake kubwa zaidi inaenda kwa familia na mume wake. Je, nini maoni yako juu ya hili na umeipokeaje taarifa hii? Kiuhalisia hakuna aliyefurahia kulingana na nature ya Alikiba, lakini pia kwa tabia ya yule mwanamke. So mtu wa mitandao, so mtu wa mambo mengi. Acha comment yako hapo nasi tutapita nao moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa. Mimi nikutakia usikilizaji na ufuatiliaji mwema. Usisahau kuacha comment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV, with you everywhere.